Mtazamaji wa Manara TV, namuona msemaji wa Azam FC HASHEEM IBWE ambaye naye amewasili hapa kutokea visiwani Zanzibar. Hashim, salamu alaykum.
Salam.
Mambo?
Poa.
Kwanza kabisa poleni sana, mmepoteza tena mchezo visiwani Zanzibar. Hili unalizungumziaje msemaji?
Mechi ilikuwa nzuri. Nafikiri matokeo yamesadifu kile ambacho kimetokea, na kwa ukubwa wake ni jambo la kujivunia kuona timu yetu imecheza vizuri. Fortunately hakuna injury yoyote ambayo tumeipata kama timu, na mwisho wa siku tumerejea Dar es Salaam na kila kitu kimekwenda vizuri.
Okay, labda unadhani kwamba ni ubora wa Simba ndio umedhihirisha hivyo au shida ilikuwa nini kwa Azam FC?
Kwamba
Ubora wa Simba ndio umeamua matokeo au shida ilikuwa nini kwa Azam?
mimi tangu jana nilisema timu yetu imecheza vizuri na vizuri na hali halisi ilienda vile ambavyo imetokea, sio? Timu kama timu overall ilifanya kila ambacho kilitakiwa kufanyika necessary. Technical bench ilifanya kila kitu necessary ambavyo kilikuwa kinatakiwa kufanyika, na mwisho wa siku tumeangukia hapo ambako tumeangukia. Nafikiri mliona scenario ya goli la kwanza, scenario ya goli la pili. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo zinafika sisi hatuna kitu tunaweza kufanya. Tunachobaki ni kucheza tu mpira wa miguu. Tumepoteza mechi ya kwanza kwenye mechi 6 ambazo tayari tumeshacheza. Hatujali. Tumeshapoteza mechi moja kwenye mechi 5, sio? Kwa hiyo sio kitu ambacho kinatuumiza kwa sababu tunajua tunaweza bado kusecure nafasi za kutosha. Tunaweza kwenda kucheza mechi nyingine na bado tukapata matokeo mazuri ambayo yatatufikisha kwa ambako tunaenda.
Kituo kinachofuata ni Kigoma dhidi ya Mashujaa. Unazungumziaje?
Tumewasili kwanza salama Dar es Salaam, tunashukuru Mungu, ni jambo la kujivunia. Na timu inakwenda kupumzika saa hizi, lakini usiku mkali tutakutana airport majira ya alfajiri, Mungu akipenda, pakikucha tunaanza safari ya kuelekea Kigoma, na tunatarajia kuwasili Kigoma kesho majira ya saa 2 asubuhi. Tutacheza mechi yetu tarehe 29. Tukimaliza mechi hiyo tunaondoka hapo hapo kwenda Ruangwa kupitia Mtwara, tunakwenda kucheza dhidi ya Namungo, alafu tunarejea nyumbani kwenye hayo mapumziko mafupi mpaka ambako tutaambiwa kwamba mechi yetu na Dodoma inachezwa wapi, lakini tunafahamu kwamba tunacheza Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji kwenye mechi inayofuata.
Naam, Ibwe, referee ndo amehukumu mechi yenu dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Of course mechi inaamuliwa na referee siku zote, na ndio maana mimi hata baada ya mchezo niliwapa pongezi marefa. Walifanya kazi nzuri, walicheza vizuri, walifanya kitu kwa nafasi yao, na mwisho wa siku imekuwa hivyo. Kwa hiyo there's nothing we can do. Ilikuwa wakati mzuri kwao, ilikuwa wakati mzuri kwa wapinzani, na wapongeza, walikuwa na mechi nzuri, walistahili kushinda na ilikuwa hivyo.
Mnawaendeaje Mashujaa? Maana yake kituo kinachofuata ni Mashujaa.
Mashujaa wana timu nzuri sana, na nafikiri wakiwa kwao wanakuwa lethal sana. Mechi ya mwisho kama nakumbuka vizuri walicheza dhidi ya Pamba wakatoka sare, sio? Kama nakumbuka vizuri walitoka nyuma magoli 2-0 wakaenda wakapata sare magoli 2-2. Kwa hiyo ni timu ya kwenda kwa tahadhari sana, kwa caution, hasa wakiwa kwao wana timu nzuri. Na sisi tutakwenda tit for tat kwa sababu tunajaribu kuitengeneza timu ili ikusanye alama tatu muhimu kwenye kila mchezo, hususan kwenye raundi ya kwanza, ili tuweke sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo the more una secure alama za kutosha kwenye raundi ya kwanza, ni the more unakuwa safe kuelekea ndoto zako za ubingwa kwa raundi ya pili.
Ongea na mashabiki wa Azam kuelekea mchezo wenu unaofuata.
Nadhani kilichotokea Zanzibar kimeshaisha. Ndio jambo la kwanza. Tukiendelea wote kubaki kwenye mechi ya Zanzibar ya Simba, hatutaenda mbele huko ambako tunaenda. Kwa hiyo tunahitaji kufocus kwenye mechi zinazofuata. Support yao ni kubwa na tunahitaji kuipata zaidi. Inshallah tutakuwa na wakati mzuri sana na mwalimu, kwa sababu kwa muda mfupi amekuwa na timu na amekuwa kwenye ubora, kila kitu kitakamilika.
Okay, shukrani.
Shukrani sana. Thank you.